Kama hakuna amani, hakuna maendeleo. Kama hakuna amani, hakuna masomo. Barabara haitajengwa, irrigation haitafanywa, hata walimu haitakuwa rahisi wakuje wafanyie kazi hapa. Tumejaribu sana kufanya posting ya walimu wa secondary, wa primary wakuje Tiaty, lakini kila mtu ako tayari awache kazi kama atakuja Tiaty kwa sababu of insecurity. So hiyo ni lengo langu. Nimekuja kuangalia, kufanya assessment. Tumeongea na viongozi mbalimbali, tuliongea na elected leaders, tumekutana na ma MCAs, tumekutana na wazee wa Tiaty wote, karibu wazee karibu 60. Humo ndani kulikuwa kuna wazee wa Korongoro, wazee wa Kablelach, vijana katikati ya Murkutwa mpaka hata Nyonge walikuwa wakikimbia kimbia hapo wakituletea maji ya kukunywa tukiongea. Na hapo ndani ya wazee hata wale mnaita malaiboni walikuwa ndani, Talai walikuwa hapo ndani. Na tukaongea na tukasema lengo yetu ya hii serikali sana sana, na rais ndio amesisitiza na amenituma na amekuja hapa mara mingi, anataka kuona ya kwamba tuko na amani Tiaty, tuko na amani North Rift, ili tupate maendeleo kama sehemu zingine za nchi hii. Amani ndio itafungua kila kitu. So hakuna shortcut, lazima tudumishe amani hapa. Tuweka amani kutoka hapa mpaka huko Churo, kila mahali mpaka Kapedo, everywhere, ili serikali ipate nafasi ya kutuma macontractors, ya kutuma walimu wa kukuja kutengeneza stima, kuchimba maji na kufanya kazi zingine. We have to maintain peace and ensure that tuko na amani ili tupate nafasi ya maendeleo. Na ndio unaona serikali imeamua ya kwamba serikali itapambana na wakora wachache because they are very few, ili Tiaty isiwachwe nyuma, ili Tiaty ipate maendeleo kama sehemu zingine. And we have to invest to ensure that Tiaty is free from insecurity, Tiaty is free from banditry, Tiaty is free from cattle rustling, na Tiaty iwe na amani, alafu tuendelee mzuri. Na ndio tunauliza wazee wote wa Tiaty, wachungaji wote na viongozi wa makanisa tofauti, maprofessionals wote, na mtu yeyote ambaye anatakia mema North Rift na Tiaty, wawe mstari wa mbele kuhubiri amani na kudumisha amani. Hiyo ni lengo letu moja, na hiyo ni ya kwanza, kwa sababu itafungua kila kitu.
Buru. Yule mtu kijana yangu ambaye mimi nilisaidiana na county commissioner juzi kupata kazi hapa Loruk aliuawa na NPR ya kutoka Baringo North. Huyo mtu aliuawa na bunduki ya serikali, sio bunduki ya bandit, in the presence of police officers. Hiyo ni information mimi mwenyewe nilienda mpaka kwa scene, na polisi wakitaka mimi niandikishe statement, niko tayari kuandikisha hiyo statement kwa sababu I arrived at the scene na tukapata eyewitnesses wenye walikuwa hapo. Uzuri nimeongea na IG wa polisi mpaka deputy IG na wamenihakikishia kwamba serikali inafanya uchunguzi, yule alifanya hicho kitendo atakamatwa, apelekwe kotini na afungwe, akwende kabisa, wachana na sisi na amani yetu. Na mwenye yeyote mwenye alikuwa na hila ya kupangia sisi kutoishi kwa amani hapo Loruk, Hiyo ndio laini yako. Ukifanya makosa unashikwa, unakwenda. Hatutaki mambo ya uhasama tena. We are doing very well. And please pass information to President kwamba deployment yake ya askari imesaidia pakubwa sana kudhibiti mambo ya banditry.
Na hii tabia ukiangalia kwa kindani utagundua kuwa wakati mgeni mkubwa akikuja Baringo, hao wakora wanatafuta namna ya kudistract. Wakati president alikuwa Chemalingot walikuwa wanasumbua hapa. Leo juzi tu mkuu wa Head of Public Service alipokuja, unapata watu wameanza kuuliwa. Tulikuwa tumepata amani kwa siku chache. Na naomba kila mtu, kama unajua mtu ako na risasi nyumbani na bunduki, huyo sio mtu anachungia hiyo bunduki ya kupika ugali, hiyo ni adui ya maendeleo. Bunduki moja inaweza sababisha kila mtu awache kazi yake ya kukuja kusaidia watu ya Tiaty. Ama nyinyi mnasemaje? Very few people have continually destroyed the many lives of people of Tiaty. Kwa sababu barabara ikijengwa nusu, unaua moja, watu wanatoka. Wale ile pesa ambayo tumeweka kwa hii eneo ya Baringo mingi iko Tiaty, lakini yote inaenda kwa askari na marisasi. Hiyo pesa tukipendua inaweza tujengee mashule ambayo tunaitisha kila siku, inaweza hata kufungua viwanda hapa, lakini kwa sababu we have allowed some very few individuals to run around and kutisha sisi ovyo ovyo. Mimi nasema na ninaomba kupitia serikali yetu, we can comb all those guns and bullets in the villages. Tutoe hii watu, hata kama tutaweka magnet ya kutoa hizo mabunduki, ili watu wakuwe na uhuru ya kufanya kazi na kuendelea. Otherwise, we can never trade anything for peace.
Ingine ambaye nataka kuomba viongozi wote wa hii kaunti ya Tiaty, tafadhalini tusaidie watu wa Tiaty. Watu wa Tiaty aliwachagua ili tuwasaidie. Mimi sitaki kila wakati tunalia ya kuwa watu wajasoma, na wale wamesoma kazi yao ni nini? Pelekeni watu waende shule, tuamshe kila mtu aende shule. Ile kitu naomba, hakuna mtu atatoka huko nje kukuja kuambia nyinyi mkae hivi. Charity begins at home.
Shida ilitoka lini na shida ilitokana na wapi? Mi nataka niseme kabisa wazi, Bwana Kamket, mi nataka mufanye kitu moja, na ninafikiri hamkufanya, ambaye labda ni dhambi ambaye imetendeka hapa, ambaye haitaki kutoka. Ile mtu alikuwa anaitwa Kiptingilien ambaye aliuawa na risasi, si ndio risasi ilianza siku hiyo? Kwa sababu iko kitu ambaye inafanya nyinyi kuzunguka na hiyo maneno. Lazima mumalize, tumalize hii maneno na tukae mzuri.
Nikisoma hii neno saa zingine nasema delay is not denial. Mi naona Mungu sijui bado ako kwa kazi yake ama bado ametusahau, ndio tunaona saa zingine, lakini vile umefika ndio nikasema let me pick this passage from here so that hata Koskei pia asichelewe Nairobi. Delay is not denial. Kuja piga kambi hapa, tutembee kuhubiri amani pamoja, kujenga mashule, kujenga makanisa. Delay is not denial. Na nilikuwa nafikiria hata siku ya leo ndugu yangu Koskei, kwa sababu wewe ni Felix Koskei na wewe ndio yuko na kifunguu, nilikuwa nafikiria hata utalete DC ya Tiaty Central. Delay is not denial. Hii tumeimba delay is not denial. Itakuja. Naamini kwa unyenyekevu. Hii ya Tiaty Central, mimi naona DC yetu hapa hapa. Leo mambo ya Kolowa tumeimba kwa tukasema vile Mungu anasema delay is not denial. Is it true really? Is it true really? So wewe Kamket utatuambia hii mambo ya Mungu nasema hata mimi sitachelewa, hata hiyo mambo yetu yote iweze kufikia, iweze kutimia.